Mtazamaji wa Jamvi la Habari, huu ni wakati wa kuweza kuburudika mimi na wewe katika masuala mbalimbali ya kiburudani na michezo, ambapo hivi leo katika michezo tunakuletea updates, ambapo tunafanya highlights za kuhusiana na UEFA Champions League mpaka kufikia hivi sasa, baadhi ya timu zikiwa zimecheza mechi 6 na baadhi ya timu zikiwa zimecheza mechi 5. Tunaanza katika sehemu ya kwanza ambayo tutakayoanza nayo ni kuzungumzia zile timu ambazo zimefanya bora zaidi kwa kushinda michezo yake yote ama kushinda michezo mingi zaidi ya timu nyingine, lakini pia tukitoka hapo tutazungumzia ubora wa maeneo tofauti tofauti katika vilabu ambapo tutashuhudia ni timu gani ambayo imeongoza kwa kupachika mabao, lakini pia tukizungumzia timu nyingine ambayo imefanya vizuri katika kufanya saves, tackling, lakini pia pass accurate na ball possessions, ambapo baada ya hapo tutakuwa tutaangalia pia mchezaji mmoja mmoja, nani ambaye ameongoza kwa kupiga tackling, sliding tackle, ambapo naye mwingine ambaye ameongoza kufanya saves, na nani kinara wa kupachika mabao, lakini pia nani kinara wa kupiga accurate pass. Hapa tupo na baadhi ya timu ambazo ziko zinashiriki katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hizo ndizo highlights ambazo tutakuwa tunapita nazo hivi sasa, lakini pia baada ya kumaliza highlights tutashuhudia kilabu kimoja bora ambacho kinafanya vizuri UEFA Champions League, lakini pia na katika ligi yake ambayo anashiriki katika taifa husika. Lakini pia baada ya kumaliza hapo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mchezaji mmoja ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakupatia detail za siku hadi siku na mchezaji hadi mchezaji, timu hadi timu. Mimi ni Harrison Hosea, tunaanzia katika UEFA Champions League. Ni timu gani bora ambayo imeongoza kwa kushinda michezo mingi zaidi? Hapa tuko na takwimu ambazo zinatoka moja kwa moja katika sites za UEFA Champions League, ambapo kwa wengi ambao tumeshuhudia michezo, Liverpool wamekuwa na performance nzuri toka kuanzishwa kwa mechi hii msimu huu kwa ligi hii msimu wa 2024 2025. Mechi ambazo zimeshachezwa zimepita ni 6 kwa baadhi ya timu na baadhi ya timu ni 5, na Liverpool ikishika kinara kwa nafasi ya kwanza ambayo imeshinda michezo 6 kati ya 6 ambayo imecheza, lakini pia ikishika nafasi ya pili na Bayer 04 Leverkusen ambao wamecheza michezo 6 ambapo wameshinda michezo 4 wakasuluhu mmoja na kupoteza mchezo mmoja, lakini pia wakifuatiwa na Aston Villa ambao wamecheza michezo 6 wakishinda michezo 4 wakisuluhu mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Inter Milan hali kadhalika wakicheza michezo 6 wakishinda 4 wakisuluhu mmoja na kupoteza mmoja, lakini pia bila kusahau Brest kutoka nchini Ufaransa wakicheza michezo 6 kushinda michezo 4 wakasuluhu mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Timu inayofuata ni Barcelona ambao wameshika nafasi ya 6 wakiwa wamecheza michezo 5, wameshinda michezo 4, hawajasuluhu na kupoteza mchezo mmoja. Lakini timu nyingine ni Borussia Dortmund ambayo imecheza michezo 5 ikashinda michezo 4, haikusuluhu na ikapoteza mchezo mmoja. Lakini pia bila kusahau Bayern Munich ambao wamecheza michezo 6 wakashinda 4 wakapoteza miwili na hawakusuluhu hata mchezo mmoja wakidondosha alama 6. Na timu ya 9 ni Atalanta ambayo imecheza michezo 6 ikashinda mitatu ikasuluhu miwili na kupoteza mchezo mmoja. Lakini pia timu ya mwisho katika top 10 ni Arsenal the Gunners kutoka pale Uingereza ambayo imecheza michezo 5 ikashinda mitatu ikasuluhu mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Hizo ndizo timu ambazo zimefanya vizuri mpaka kufikia nafasi ya kwanza mpaka ya 10, baadhi ya timu zikiwa zimecheza michezo 6 na baadhi ya timu zikiwa zimecheza michezo 5. Liverpool consistency ya kucheza michezo 6 mfululizo bila kupoteza, je, itawapeleka wao kuwa mabingwa wa UEFA Champions League? Sijui kama ni kipimo sahihi, lakini tuendelee kushuhudia kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo zinatoka chini na kufanya vizuri wakati wanaelekea mbio za kwenda kulisaka taji hilo la barani Ulaya. Tunahamia kwa upande mwingine ambapo tunakwenda kuangazia ubora wa vilabu ambapo wamekuwa wakifanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti, ambapo tunashuhudia kuna vilabu ambao viko vizuri katika kuzuia zaidi, vingine viko vizuri katika kudominate mchezo maana ball possession, lakini pia vingine vikiwa viko vizuri katika kupachika mabao, yani ball offense. Hapa hivi leo tukianza katika upande wa ball offense ambao tunashuhudia timu ambayo ni kinara kwa kupachika mabao zaidi ni Barcelona ambao wamepachika mabao 18, lakini pia bila kusahau Bayern Munich wakipachika mabao 17, Borussia Dortmund wakipachika mabao 16, Liverpool wakipachika mabao 13, Manchester City wakipachika mabao 13. Hizo ndizo timu tano bora ambazo zimeingia ama zimepachika mabao mengi UEFA Champions League msimu 24 2025 toka kuanza kwake majuma yaliyopita. Tunarudi tena kwa upande mwingine ambapo hii ni kazi ya viungo na falsafa za mwalimu zimekuwa zikifanya kazi hapa kwa timu ambayo imepossess mpira zaidi katikati ya kiwanja. Timu ambayo imeongoza ni Manchester City ambao wamepossess kwa asilimia 67.2, lakini wakifuatiwa na Bayern Munich Wakipossess kwa asilimia 63.2, lakini pia Paris Saint-Germain wakipossess kwa asilimia 60.2, lakini pia Stuttgart ya kutokea kule Ujerumani ikiwa imepossess kwa asilimia 58.6 na Borussia Dortmund kutoka Ujerumani wakiwa wamepossess kwa asilimia 58.2. Ni namna gani mwalimu anaingia na play style yake, ni namna gani wachezaji wanatuma kwenda kucheza, aina ya wachezaji ulionao katika safu ya kiungo inaweza ikakufanya wewe kuwa timu ambayo inaweza ikafanya timu yako ambayo inashabikia kuwa timu inayomiliki mpira kuliko timu nyingine yoyote zaidi, kama hapa tunavyoshuhudia viungo wa Manchester City wakifanya hivyo na falsafa za mwalimu za kupiga pasi zaidi zikiwa zinaonyesha dhahiri shahiri kwamba Manchester City wanastahili na namna wanavyocheza. Tunahamia kwenye upande mwingine ambao ni wa passing accuracy, kwa maana kwamba tunaweza tukapiga pasi nyingi lakini zisiwe sahihi, zisifike ama zikafanyiwa roadblocks na wachezaji, watu wakaslide na kuharibu zile pasi. Sasa hapa tunazungumzia zile pasi ambazo ni sahihi zimeweza kupigwa na kufikia kwa wachezaji wengine. Hapa tukishuhudia kinara wa kupiga pasi hizo katika ngazi ya vilabu ni Manchester City ambao wamepiga kwa accurate pass kwa asilimia 92.6, wakifuatiwa na Bayer 04 Leverkusen ambao wamepiga pasi 90.3, lakini pia bila kusahau AC Milan ambao wamepiga pasi kwa asilimia 90, lakini pia Borussia Dortmund wakipiga pasi accuracy kwa asilimia 89, bila kusahau Juventus Turin ya nchini Italia ikiwa imepiga pasi kwa asilimia 89.6. Hiyo ni kwenye upande wa pasi ambapo tumeshuhudia wachezaji wakiwa wamepiga passing accuracy, lakini pia ukiachana na roho ya wachezaji, tukiwa tunazungumzia hapa timu kwa ujumla, ni timu gani ambazo zimeongoza kwa kupiga accurate pass, tukiona pia akiongeza pia Manchester City baada ya kuonekana ni timu ambayo imedominate mchezo zaidi kule kwenye upande wa ball possession. Hivi sasa tunaelekea kwenye upande wa idara ya ulinzi ambapo hizi huwa zinafanyika mara nyingi wakati watu wanafanya wanajilinda. Si nyingine ni sehemu ambayo tunakwenda kuzungumza sliding tackles, ambapo timu ambazo zimeongoza kufanya sliding tackle ya kwanza ni GNK ya kutokea Dynamo ya kutokea kule Croatia ambayo imepiga tackling 112, ikifuatiwa na Real Madrid ambayo imepiga tackling 109, ambapo katika Real Madrid bwana kuna kiungo ambaye ni mahiri kwelikweli wa kupiga hizi sliding tackle ambaye anaongoza kwelikweli, na nadhani katika wachezaji anaweza akawa ameshika nafasi ya kwanza. Si mwingine ni Jude Bellingham ambaye mara nyingi huwa anafanya hiyo kazi. Lakini pia Salzburg ya kutokea Austria imepiga sliding tackle 109, lakini pia Brest ya Ufaransa ikiwa imepiga sliding tackle 188, 108, lakini pia Girona ya kutokea Hispania ikiwa imepiga 104. Hizo ndo timu tano ambazo zimeongoza kwa kupiga sliding tackle UEFA Champions League msimu wa 2024-25 toka kuanzishwa kwake. Lakini pia baada ya hapo tunakwenda kuangalia ni klabu gani ambayo ama ni klabu gani ambayo imeongoza kwa kufanya saves nyingi sana katika UEFA Champions League msimu wa 24-25 toka kuanza kwake majuma yaliyopita, ikiwa ni mchezo wa sita kwa baadhi ya vilabu na mchezo wa tano kwa baadhi ya vilabu. Timu ambayo imeongoza kwa save ni Real Madrid ambao wamefanya save 31, lakini pia bila kusahau AC Milan wamefanya save 30, Shakhtar Donetsk ya kutoka nchini Ukraine ambao wamefanya save 29, Aston Villa wamefanya save 28, bila kusahau Black Star wakiwa wamefanya save 26. Hiyo ni kwenye upande wa save ambapo timu zimefanya saves na hizo saves zinahusisha magolikipa, lakini pia inahusisha walinzi ambao wamefanya ama wameokoa mipira ile hatari zaidi. Hapo ni baada ya kumaliza kwenye upande wa save, tunakuja kwenye kuangazia vilabu ambao havijachafua mashuka sana, havijachafua mbao zao sana toka kuanza kwa michuano hii ya msimu 2024 2025 klabu bingwa barani Ulaya. Hapa tunaona nafasi ya kwanza inashikwa na Liverpool ambao ni vinara pia kwa kuongoza kwa mechi za kushinda ambao wamecheza mechi tano pasi na kuruhusu bao lolote, wameruhusu katika mchezo mmoja ambapo wana clean sheet tano, lakini pia Inter Milan wakiwa wamecheza michezo mitano wana clean sheet tano, lakini pia Atalanta wana clean sheet 4, Aston Villa ya Uingereza wana clean sheet 4, Bayer 04 Leverkusen wana clean sheet 4. Hao ndio miamba mitano ambayo imeongoza kwa kutoka na clean sheet nyingi, yani hawajachafua mashuka, wametoka safi na salama kabisa katika michezo mingi pasi na kuruhusu mabao. Baada ya hayo tunakwenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja sasa, ni katika hizo nyanja za goals, Assist, attempt on goal, tackling na saves. Hapa ndipo tunapokwenda kuangalia na tukianza kwenye upande wa offensive, yani kwa maana maeneo ya kushambulia. Ni nani ambaye ameshika kinara kwa upachikaji wa mabao? Si mwingine ni kijana kutoka Barcelona, Robert Lewandowski ambaye ameshinda mabao 7, lakini pia akifuatiwa na Wright wa kutoka Bayer 04 Leverkusen akiwa ameshinda mabao 5. Nafasi nyingine ikiwa inashikwa na Vinicius Junior, lakini pia Rafinha akishinda mabao 5, pia Gyökeres kutoka Sporting pia akishinda mabao 5, Erling Braut Haaland akiwa ameshinda mabao 5. Hiyo ni top 6 kwa wale wachezaji ambao wamepachika mabao zaidi kwenye upande wa offensive line, hapa tukiwa tunazungumzia eneo la kushambulia. Tukisalia hapo hapo katika eneo la kushambulia, tunakwenda kuzungumzia zile pasi za mwisho ama pasi za magoli zilizopigwa. Ni nani ambaye ameongoza kwenye assist pass? Assist pass tukiangalia kwa upande huo, assist pass ambayo ameongoza kwanza ni Paixão kutoka katika klabu ya Feyenoord ya pale nchini Uholanzi ambaye ametoa assist 4, lakini pia De Ketelaere ambaye ana assist pass 4, lakini pia Frimpong kutoka Bayer 04 Leverkusen ana assist 4, Mohamed Salah assist 4, Matheus Nunes kutoka Man City ana assist 3, Ajoku kutoka Brest ana assist 3. Na hiyo ni top 6 ya wachezaji ambao wamepiga pasi zaidi wakiwa wamezipiga za magoli. Lakini pia tukirudi kwenye attempt on goal, hapo hapo tukiwa tumesalia kwenye upande wa kuzungumzia ushambulia, eneo la ushambuliaji ambapo tunazungumzia attempt on goal, ni mchezaji gani ambaye hasa ambaye ameshambulia lango la wapinzani mara 13 zaidi, lakini pia Kylian Mbappe akishambulia mara 13, Harry Kane akishambulia mara 12, Wright akishambulia mara 11, Vinicius Junior mara 11 na Gyökeres akiwa ameshambulia mara 11. Hiyo ni top 6 ya attempt on goal kwa wachezaji mmoja mmoja. Baada ya hapo tunarudi katika safu ya kiungo sasa, pale ambapo tunazungumzia mchezo wa mpira wa miguu unaanza kutafsiriwa katika eneo lile la kiungo ambapo unapata tafsiri ya ball possessions, timu namna gani inashambulia, namna gani inazuia. Passing accuracy imeshikwa nafasi ya moja na Bayern Munich ambapo Ulreich mchezaji wao huyo akiwa amepiga pass accuracy kwa 100%, lakini pia Smith kutoka Young Boys amepiga pass accuracy kwa 100%, lakini pia bila kusahau Casali wa Bologna akiwa amepiga pass accuracy kwa 100%, lakini pia Daya akiwa amepiga pass accuracy kwa 100%, Kamada akiwa amepiga pass accuracy kwa 100% na Stepanov akiwa amepiga pasi kwa 100% kutoka Bayer 04 Leverkusen pale. Hiyo ni sehemu ambayo tunazungumzia wachezaji waliopiga pasi kwa usahihi na zikaweza kufika katika miguu ya wachezaji wa timu pinzani, ikishikwa namba 1 na Ulreich ambaye ametokea pale Bayern Munich, top 6 hiyo. Baada ya kumaliza pass accuracy, tunakwenda kuangalia katika eneo la ulinzi sasa. Katika idara ya ulinzi kuna viungo wakabaji, lakini pia kuna walinzi wenyewe ambao ndio ma defenders backs ambao wanakwenda kuhakikisha kwamba timu inakuwa inabaki salama. Katika tacklings tunaona nafasi ya kwanza imeshikwa na Jude Bellingham ambaye amefanya mara 25 zaidi. Toka awali kule tukizungumzia Real Madrid tulikuwa tunaona wakati tunafanya highlights za timu ambazo zimefanya bora, tulikuwa tumemzungumzia Jude Bellingham ambaye ni mtu ambaye anafanya zaidi hivi vitu, na hapa tunaona ndo anapia kinara katika wachezaji ambao wamepiga sliding tackle zaidi, lakini pia tunafuatiwa na Dams kutoka PSV akiwa anafanya sliding tackle 20, lakini pia Casado wa Barcelona akiwa amefanya sliding tackle 20, Oriol Romeu kutoka Girona akiwa amefanya tackling 20, bila kusahau Inhanteko akiwa amefanya sliding tackle 17 na Bensebaini kutoka Borussia Dortmund akiwa amefanya sliding tackle 17. Hao ndio miamba ambao wameshika nafasi za juu, nafasi sita za juu ambazo wameongoza kwa kupiga sliding tackle wakiwa katikati ya kiwanja. Baada ya hapo tunarudi katika kuzungumzia save. Je, ni golikipa gani ambaye amefanya save nyingi zaidi toka kuanza kwa msimu wa 2024 2025 klabu bingwa barani Ulaya? Ni nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza? Ni Rins kutoka Shakhtar Donetsk ambaye amefanya save 29, lakini pia Ima Martinez ambaye amefanya save 28, bila kusahau Maignan wa pale AC Milan akiwa amefanya save 27, bila kusahau Takak ambaye amefanya save 26 na Gazzaniga ambaye amefanya save 26 kutoka pale Girona, lakini pia Vindal save 25 kutoka pale Sparta Praha ambaye amefanya vizuri. Hivyo ni goalkeeper huyo ambaye Ameongoza kwa kufanya vizuri. Baada ya kumaliza kufanya highlights, ambapo hapo tulikuwa tunaangalia wachezaji ambao wamefanya vizuri, baada ya kuangalia timu ambayo inaongoza kwa kushinda zaidi, tukaangalia katika aina za uchezaji timu ambayo inaongoza kwenye ball possessions, accurate passes, lakini pia tukizungumzia kwenye upande wa sliding tackle na saves, kwenye upande wa vilabu. Tukitoka hapo ndo tukazungumzia mchezaji mmoja mmoja ambaye amefanya vizuri, tukiangalia mtu ambaye anaongoza kinara wa kupachika mabao, lakini pia top assist, bila kusahau mtu ambaye amefanya sliding tackle nyingi, ambaye amepiga pass accuracy nyingi, na kuangalia ni nani ambaye amefanya save nyingi zaidi katika UEFA Champions League mpaka kufikia hivi sasa, baadhi ya timu zikiwa zimecheza mechi 6 na baadhi ya timu zikiwa zimecheza mechi 5. Ukiachana na highlights za UEFA ambazo tumezifanya hapo, tunakuja kuangalia klabu ambayo inafanya vizuri hivi sasa na ni klabu ambayo inatokea katika ligi kuu Uingereza, si wengine ni Liverpool, majogoo hao wa London, wana wa Anfield, ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ligi, ambao mpaka sasa wamekuwa wamecheza mechi 14, wameshinda 11, wamesuluhu 2 na kupoteza mchezo mmoja, ambao mchezo huo doa lilitiwa na Nottingham Forest, ambapo katika harakati zao zote wameonekana wakiwa ni timu ambayo inatabiriwa kuchukua ubingwa msimu huu kwa kutokana na mambo ambayo anayafanya. Tukirudi kwenye Champions League, ni timu ambayo inaongoza kwa kushinda 6 match in row, mechi zote 6 mfululizo, lakini pia kwenye ligi kuu huku wakiwa wana mwendelezo mzuri ambapo mechi 5 za mwisho wameshinda zote kasoro moja, ambapo moja wameweza kusuluhu. Mwendelezo wa Liverpool katika ligi ya Uingereza ni mzuri kwa sababu ni timu ambayo imesuluhu mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja katika michezo 14, ambapo anayemfuatia ni Chelsea ambaye amecheza mechi 15 akashinda 9, akasuluhu 4 na kupoteza michezo miwili. Alafu anayemfuatia ni Arsenal tena nafasi ya tatu ambaye amecheza mechi 15 akashinda 8 na akasuluhu mitatu akapoteza michezo minne. Na namba 4 ambaye anamfuatia ni Manchester City ambaye kashacheza michezo 15 akishinda michezo 8, akisuluhu michezo mitatu na kupoteza michezo minne. Liverpool anatabiriwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikachukua ubingwa msimu huu kwa sababu wale wapinzani ambao ni heavy ambao tunategemea kufanya vizuri na wamekuwa wakilegalega, hususan especially miongoni mwao ni Manchester City ambaye mpaka hivi sasa ambaye ndiye mtumainiwa mkubwa ambaye amebeba makombe kwa miaka ya karibuni mfululizo na ambaye amefanya rekodi pia kubeba makombe miaka minne mfululizo, akiwa ameshacheza michezo 15 akishinda michezo 8 tu, akipoteza michezo minne, akisuluhu michezo mitatu. Lakini pia ambaye hakutarajiwa kabisa ni Chelsea, lakini kwa nafasi aliyopo hivi sasa anaonekana kuna kitu ambacho anakifanya kwa mechi 5 zilizopita akiwa naye amesuluhu mchezo mmoja tu. Halikadhalika Arsenal akiwa katika mechi 5 zilizopita akiwa amesuluhu michezo miwili tu, mingine yote akishinda. Manchester City katika michezo mitano iliyopita akipoteza mitatu yote, akishinda mmoja na kusuluhu mchezo mmoja. Hiyo ni highlights ambayo inaonyesha msimamo wa ligi ya Uingereza, lakini pia mwendelezo wa Liverpool. Liverpool ni timu ambayo mpaka hivi sasa imeshakuwa ni tishio kwenye upande wa klabu bingwa na ligi ya Uingereza kwa sababu ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri wa kushinda ligi kuu, lakini pia bila kusahau ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri wa kushinda katika UEFA Champions League. Liverpool wanatarajiwa kuonekana kwamba watashinda makombe mawili makubwa duniani ambayo ni la Uingereza pamoja na la UEFA kutokana na mwendelezo wao. Tusubiri tuone mwalimu Arne Slot ni kitu gani anakwenda kukifanya na vijana wake akina Virgil van Dijk, Mohamed Salah, bila kumsahau Trent Alexander-Arnold, Konate, Gomez na wengine wengi ambao pale kina Luis Diaz, bila kusahau akina Darwin Nunez, Mohamed Salah na wengine wengi. Hivyo Liverpool kwenye upande wa consistency msimu huu wamekuwa wakifanya vizuri, wana consistency nzuri, wanazuia, wanakaba na wanashambulia. Arne Slot ni kipi kipi ambacho amekiandaa? Liverpool inasemekana imebaki katika msingi wa Jurgen Klopp. Mimi sijui, hayo ni maneno na comment za watu, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia katika kipindi chetu hiki cha kufanya highlights katika timu mbalimbali, lakini pia ligi tofauti tofauti, unaweza kucomment pia kwenye kurasa zetu hapo ili kuweza kutuambia na yeye ni namna gani unaiona Liverpool inapoelekea ni wapi. Unaiona ikichukua ligi kuu Uingereza, unaiona ikichukua Champions League kutokana na mwendelezo mzuri ambao wanaofanya. Baada ya kumaliza hayo, ni sasa tuelekee na kuweza kuangalia kwa upande mwingine, baada ya kuangalia UEFA, baada ya kuangalia Liverpool namna wanavyofanya vizuri hivi sasa, tuhamie na kwenda kuangalia records ambazo zinamuongoza kijana Mwenye asili ya Cameroon, Kylian Mbappe, ambapo Kylian Mbappe bwana toka asajiliwe Madrid pale watu wamekuwa wakimtarajia kufanya makubwa sana, lakini imekuwa tofauti ama imekuwa sivyo kama watu wengi walivyokuwa wanamtegemea. Kylian Mbappe toka asajiliwe na Madrid, kila mmoja alikuwa akimtazamia kufanya makubwa kwa namna yake, lakini imekuwa ni tofauti na Kylian Mbappe kudrop kwa kiasi fulani hivi, ambapo Kylian Mbappe alianza michezo yake yote ya awali pasi na kupachika bao, lakini ikafikia hatua Kylian Mbappe anapachika mabao na kukosa nafasi nyingi sana za magoli. Kama kwa mfano katika UEFA Champions League hapa tumetoka kuangalia ni mchezaji ambaye anaongoza katika kulishambulia eneo la mpinzani zaidi, ambaye ameongoza kwa kushambulia eneo la mpinzani zaidi akifanya attempt on goal mara 13, lakini pasi na kuwa na bao. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja hakuwahi kulitarajia kwa Kylian Mbappe kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho, lakini pia mwendelezo wake wa kufunga katika ligi ya Uhispania hivi sasa ameanza kujiongea taratibu taratibu. Kylian Mbappe kutoka timu yake ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Paris Saint-Germain anaonekana akiwa anafanya vizuri zaidi akiwa Paris Saint-Germain hivi sasa na klabu yake na timu yake ya taifa ya Ufaransa akiwa anafanya vizuri kabisa, lakini hivi sasa toka kusajiliwa kwake Madrid, sio Kylian Mbappe yule ambaye alikuwa akiimbwa kwenye midomo ya Ufaransa hapo awali. Uwezo wake kama umepungua fulani hivi, lakini hivi sasa akionekana kama kurejesha makali baada ya kupachika baadhi ya michezo ya mwisho mwisho ambayo imechezwa katika ligi ya Uhispania na hata pia Champions League akiwa anaonyesha makali yake hivi sasa. Ni Kylian Mbappe atakuja kurithi nafasi ya Cristiano Ronaldo kwa sababu Ronaldo the way alivyotambulishwa Madrid ndivyo ambavyo Kylian Mbappe pia amefanya hivyo hivyo. Dos threat, uno dos threat, hala Madrid ni maneno ambayo alizungumza Cristiano Ronaldo wakati anatambulishwa, lakini pia Kylian Mbappe alifanya hivyo hivyo. Lakini zoezi la kutupa mipira uwanjani kwa mashabiki wa Madrid, lakini pia yeye pia alifanya. Mbali na hivyo, Kylian Mbappe mara nyingi sana amekuwa akimwanika Cristiano Ronaldo kama role model wake, na hivi sasa akiwa ameshikilia ile nafasi ya Cristiano Ronaldo pale kama mchezaji mkubwa ambaye anatazamiwa kufanya makubwa kama alivyofanya Cristiano Ronaldo. Sijui kama atafikia ama la, lakini matumaini makubwa kwa Kylian Mbappe kwa sababu mashine ya kuscore imeshaanza kuscore Hispania, lakini pia na UEFA Champions League. Sina la ziada mpaka hapa tumefikia tamati katika kipindi chetu ambacho tumekuletea highlight tofauti tofauti na kukuletea kupitia ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia bila kusahau klabu ambayo inafanya vizuri ligi ya mabingwa barani Ulaya na katika ligi yake ya EPL Liverpool tumewaangazia vizuri kabisa, tukiangalia nafasi waliopo, consistency yao, michezo mitano ya mwisho imekuwaje, lakini pia tukitoka hapo na kuzungumzia pia mwendelezo wa Kylian Mbappe toka alipotoka Paris Saint-Germain mpaka kufikia hivi sasa akishiriki katika timu yake ya taifa na fomu yake hivi sasa akiwa Madrid, ni namna gani ambapo Kylian Mbappe anaenda, mlengo na mtazamo wa watu juu yao. Pia unaweza ukatumia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Jamvi la Habari ili tuweze kujua na wewe unashirikiana nasi vipi kwenye upande huu wa kumjadili Kylian Mbappe, tuweze kuona komenti yako hapo ukizungumza kwamba Kylian Mbappe ni kitu gani ambacho hasa anapaswa kukiongeza, au tutolee comment hapo tujue kwamba Kylian Mbappe sasa anatakiwa aongeze hiki. Wataalamu huko nje wanasema, kwa sababu wataalamu wa soka ni wale ambao wanalifuatilia soka na wanalijua soka pia. Sasa nikwambie tu kitu kimoja kwamba yote kwa yote, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika YouTube channel yetu ili uweze kupata habari na matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea hapa. Mimi ni Harrison Hosea ambaye nilikuwa nikikuletea highlights za ligi, highlights za klabu, lakini pia highlights kwa mchezaji mmoja mmoja. Mimi ni Harrison, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea.